Kwa hiyo bonanza hili lina hizo timu nne nilizozitaja, lakini michezo tulionayo, tuna mchezo huu wa mpira wa miguu, tuna mchezo wa pete, lakini tumetoa nafasi kwa watu wazima, watapewa kuku wa kuwakimbiza, na mshindi atakayemkamata kuku ni kuku wake yeye na familia yake. Lakini pia na vijana pia tunakumbuka kuna mbio, si kila mmoja anacheza mpira wa miguu na pete, ila tuna mbio pia za kwenye magunia. Lakini pia kuna watu wengine wana miili mikubwa, hawawezi kukimbiza kuku, hawawezi kukimbia kwenye gunia wala kwenye football, tumewaletea kamba tag of four. Kwa hiyo baada ya mechi ya pili tutaanza kuvuta kamba pia.
Kwa kuwa mnacheza sio tu kutafuta mshindi, ila watu wanahusiana. Kunakuwa na mahusiano baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, kunakuwa na mahusiano baina ya wafanyakazi kwa wafanyakazi, na zaidi pia ni kwa ajili ya afya zetu, hasa hasa kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Hata kuna waraka wa serikali unatambulika kwamba watu tufanye michezo, tufanye mazoezi, tufanye haya matamasha.
Michezo ni afya, michezo ni afya, na pia kwamba michezo inajenga mahusiano mema. Sisi kama taasisi ambayo tumezungukwa na taasisi zetu nyingine hapa, kwa hiyo kwamba tukutana katika ngazi nzima za michezo, maana yake inatuunganisha kijamii na pia inaimarisha afya zetu.
Kwenye michezo hakuna chuki. Chuki zipo, lakini zile za kimichezo michezo kwamba huyu kanifunga, huyu hajafunga, lakini sio chuki mbaya. Kwa hiyo tunaposhiriki tunatengeneza pia umoja, ushirikiano, sawa, na tunadumisha kama tunavyojua bado hata serikali pia nadhani inahamasisha mazoezi. Kwa hiyo hii ni moja ya maana mpaka tumeingia kwenye michezo hatujaanza leo. Maana hakuna alitoka nyumbani, tulikuwa na mazoezi mbalimbali mpaka tumefika.